Kama wao wapo sawa bila wewe, basi nawe jitahidi uwe sawa bila ya wao. Hakuna umuhimu wa wewe kujifanya dhalili sana kwa watu. Ikiwa na kuweka dhalili, basi waonyeshe kwamba wewe si dhalili, na kwa sababu wao wanaweza kuishi bila wewe. Usionyeshe kwamba na wewe eti huwezi kuishi bila ya wao. Waonyeshe kwamba na wewe una uwezo wa kuishi bila ya wao, na wajue kwamba wao si chochote kwako. Wakiwepo si mbaya, lakini wakiwa hawapo pia si mbaya zaidi. Yani hakuna ambalo wewe utakosa, hakuna ambalo wewe utaharibikiwa, hakuna ambalo wewe utajutia kwa wao kutokuwepo kwenye maisha yako. Kwa hiyo usilazimishe wawepo kwenye maisha yako kiasi ya kwamba mpaka wao wajione eti ni watu muhimu sana kwako. Acha wao wakuvalue na wakuone wewe ni mtu muhimu, na wewe basi urudishe umuhimu huo huo kwa wao. Ikiwa hawaonyeshi umuhimu wako kwao, na wewe usionyeshe umuhimu wao kwako. Jitahidi sana mambo yako uyaeke katika moyo wako, useme nayo, useme na moyo wako kuhusiana na tamaa ambazo zinakujia katika nafsi, au kuhusiana na mapenzi ambayo yanakujia katika moyo wako kuhusu wao, na waonyeshe kwamba wao si chochote si lolote. Wakiwepo hewa Allah, wasipokuwepo kadhalika hewa Allah.